Nahreel on the beat, au sio?
Yeah, yes.
Unazidi kuwika zaidi kwa midundo yako, sio? Mpaka unavuka boda.
True, true.
Mara mwisho tulizungumza ukaniambia Patoranking alipenda midundo yako na nini, au sio?
Yes. Yes.
So far vipi, ID yako inazidi kupanukaje Afrika?
Kikweli mimi nilikuwa na dream ya kufanya mziki wangu ujulikane sehemu kubwa Tanzania, Afrika na dunia. Na kadri siku zinavyoenda, naona naweka progression, naweka progress nzuri. Mwaka huu nimeweza, mwaka jana kuingia mwaka huu nimeweza kuwauzia biti zangu, yani nyimbo. Kwa mfano Patoranking nilimpatia nyimbo kabisa mbili kama nilivyosema mwanzo. Vile vile kuna KO nimehusika kwenye albamu yake, R2Bees pia nimehusika kwenye albamu yao kama producer.
Oh.
Kwa hiyo hiyo inaonyesha jinsi gani pia kazi zangu zimeweza kukubalika na kuvuka boda sehemu kubwa.
Oh, okay.
Yeah.
Sasa kumekuwepo na malalamiko juzi. Masaje alijaribu kuongea, akazungumza, akafananisha, akaona kwamba producer bado wana unaona eh?
Yes. Wanawafanyia fair sana. Yes, ni kweli. It's true.
Okay. Yeah.
Ni kweli maproducer wanawafanyia sana fair wasanii inapofika kwenye swala zima la msanii kuja kurekodi na inapofika hadi kwenye malipo. Mimi mwenyewe sijafaidika sana na mziki kama producer. Tunapewa tu hela fulani ambayo tunajisongesha, lakini kiukweli hailipi. Lakini hiyo inatokana na nini? Ni ufahamu au kutokujithamini au ni utamaduni tu ambao upo katika culture yetu ya mziki.
Yeah.
Kiukweli ni sisi tu maproducer ndo tutabaki na jibu. Ni sisi ambao tunaweza tukageuza hii ikaingia kwenye muonekano mwingine kabisa. Kwa mfano mimi kuingia mwaka 2016 nilibadilisha vitu vingi sana, ufanyaji wangu wa kazi. Nilibadilisha pia utaratibu wa kubook session, nilibadilisha pia jinsi sessions zinavyoenda. Sasa hivi na session moja kwa siku, yani nikimaanisha msanii mmoja kwa siku, na msanii anapolipia kazi nampatia session tatu, na kila session inakuwa na masaa 5. Hiyo imetokana na kwamba mwaka jana nilikuwa msanii labda akija asubuhi mpaka jioni, yani mpaka usiku, ilikuwa inachosha, afu unajikuta labda alishakulipa labda wiki fulani iliyopita au mwezi fulani uliopita, hapo mnakuja tu kumalizia kazi. Kwa hiyo sasa hivi mimi hiyo sijali, na nimekataza pia ile kitu cha kuandikia studio unless unalipia hiyo session. Kwa hiyo ukiandikia studio unakuwa unatumia muda wako uliolipia.
Oh.
Kwa hiyo kila session unapewa kila malipo ya kazi moja nakupa session mbili. Kila session ina masaa matano matano. Kwa ndani ya huo muda tutatengeneza mdundo, utaingiza vocal, utaandika. Ni namna tu ya kuenda. Na hiyo tu, na sio hiyo tu, pia bookings, nimebadilisha bookings. Sasa hivi nimeongeza team ambayo mtu pia unaanza kumcheck anakuwekea booking mapema, sio mimi direct. Na vitu vingine vidogo vidogo. Nimeongeza pia watu wa engineer, nimeongeza pia watu wa instrument. Kwa hiyo nilitaka tu hiyo ili tuwe tunaokoa muda, ili na pia tuwe tuna focus kwenye kazi moja moja, sio tu kazi nyingi.
Okay. Kwa hiyo ina maana kwamba mtu akitaka kuja kufanya kurekodi wimbo ajipange kabisa kwamba wimbo ameuandika vizuri, amefanya
Yes. Yes, yes, na sasa hivi siruhusu tu mtu ambaye sitafanya kazi na mtu tu ambaye amekuja tu studio akaniambia Nahreel, we bwana midundo, ukinipa dundo lako kali tunaua. Kwa hiyo mimi nataka mtu akija na studio anakuwa anakuja na vision. Kwamba bwana Nahreel, mimi nataka nyimbo ya R&B, Nahreel nataka nyimbo ili mimi nijue nikuweke wapi, kuliko niambie mwanangu Nahreel wewe si ndio mwenyewe ukinipa dundo, yani hebu nipige midundo hapa.
Okay. Yeah. Nisikilizishe midundo hapa. Aufanye hivyo sasa hivi?
Sasa hivi sifanyi unless ni kwa wale established artists kabisa, ni mtu kama Joe, mtu kama nani, wasanii wakubwa ambaye nawajua. Unajua Joe akiniambia Nahreel hebu nipigie madundo, najua kabisa nitampigia midundo gani ambayo inaweza ikamtrigger aipende, kuliko yule mtu ambaye simjui akiniambia hebu nipigie mdundo. Yaani hata mimi unaniwekea wakati mgumu.
I see.
Unataka tufanye nini? Yani kwa hivyo ni vitu ambavyo navifanyia sana kazi na naviwekea sana msisitizo sana.
Okay. Sawa, ukitoa masuala ya utayarishaji wa mziki, Navy Kenzo kama kundi lako la muziki linafanya vizuri sana.
Yes.
Hivi juzi imepata endorsement kubwa sana.
True.
Mlikuwa mnatarajia mambo kama hayo yaje kuwafikia muda huu?
Kusema kweli, of course tulikuwa tuna dream.
Yeah.
Yani tulikuwa tuna dream lakini hatukujua itakuja lini. Unajua hatukujua kwamba vitu kama hivi vitakuja kwa wakati gani. Kwa hiyo kitu ambacho tulikuwa tunakifanya ni tulikuwa tunahakikisha tunafanya tu kazi nzuri. Tukasema tu kuna mtu ataona hizi kazi. Hata kama wale wengi hawaoni, lakini kuna somebody important ataziona hizi kazi na tutakuwa katika position nyingine kabisa. Kwa hiyo tumeweka nguvu sana, tumeweka juhudi, tumeinvest tukiwa tunaamini tu kwamba hizi kazi zitatuweka sehemu nzuri one day.
Okay.
Yeah.
Sasa so kinachofuata ni kipi kwa Navy Kenzo?
Tuna vitu vikubwa. Tuna video na Navy Kenzo kubwa inakuja sasa kusema tuna collab na Alikiba. Tuna collab na Pato Ranking, tuna collab na R2Bees kutoka Ghana. Tuna collab na JC Jax kutoka Nigeria.
Oh.
Yes. Vile vile tuna album kama tunavyosema album yetu of course ilibidi itoke mwaka jana lakini mwaka huu inatoka because it's now ready. Na vitu vingi. Tour yetu inaendelea, itaenda mpaka Nigeria, itaenda mpaka Europe.
Okay.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunavifanyia sana kazi na tunataka vitokee ndani ya mwaka huu wa mwaka 2016.
Okay. Sasa neno la mwisho kwa wasanii wanaochipukia kufika hapo ambapo nyinyi mmefika, nini hasa ambacho msanii anahitaji kuwa nacho?
Ni ufahamu. Kitu cha kwanza ni ufahamu. Sisi kama mimi kuna muda ni huenda labda nilipoteza labda muda because labda sikujua nifanye nini. Unaelewa? Kwa hiyo ufahamu ni kitu cha msingi sana. Jua target yako unataka kufanya nini. Jua what's your target. Kama mimi ni mwimba dancehall, najua kabisa audience yangu ni fulani, lakini nataka pia audience nitafanyaje ili pia niikatch. Kwa hiyo huo ufahamu itakusaidia ufanikiwe mapema kuliko tu kuwa unajaribu kila siku, hili kali hili. Uachili watu wanaweza kulikubali, unajua, yani inaweza kuchukua muda kuliko ile kujua kwamba watu wanataka nini, niwapatie nini katika muda unaotakiwa, unaelewa, na vitu kama hivyo.
Okay.
Na vile vile juhudi. Juhudi is everything. Na cha mwisho ubunifu. Muziki wetu wa Tanzania unakuwa, lakini kwa upande mwingine bado ubunifu ni changamoto. Kwa hiyo ubunifu lazima tuendelee kuleta ubunifu, na sana sana wasanii wanaokuja, kwa sababu wasanii wale ambao tayari walishafanya yao, washafanya yao. Lakini wasanii wadogo tunawahitaji kusikia vitu vipya, tunahitaji kusikia new sound, tunahitaji kusikia wasanii wanafanya vitu ambavyo hatujazoea kuviona. Kwa hiyo ni kitu cha kujiamini tu na kujiamini unachokifanya.
Okay.
Jiamini, toa. Kuna watu tu watasikia, watakuona.
Sawa sawa.
Yeah.